Vituko Extra.
Bwana mjumbe, sisi tumekuja hapa. Kuna mtu katuchanganya.
Nani tena?
Kuna mwanamke mmoja hivi kijini jini kimoja hivi. Umeona? Mimi kanilia hela zangu, huyu kamchukulia simu zake.
Mjumbe. Leo ningempiga. Mimi huyu ningempiga leo. Ningempiga yule mjumbe, ningempiga huyu mimi.
Sasa mjumbe, unavyoona mimi na huyo, nani alikuwa anatangulia kwenda Monchuani?
Ah, kuna ile mesari toka tunatia akili nasema wembamba wa reli treni inapita.
Mjumbe, mimi nang'ata.
Hivi?
Mimi
Ah, tulia mwanangu.
Wewe
Tulia bwana.
mjumbe nishike bwana.
Tulia na kushika, tulia.
anatafuta sababu kwenda Monchuani. Hivi mjumbe, unavyoona kabisa huyu na mimi kabisa na mimi hapa. Hivi nani anaweza kutangulia Monchuani?
Ah, tipo tipo tetema hiyo inaeleweka hiyo.
Mjumbe mimi nang'ata. Mjumbe mimi nang'ata.
Adija Kopa.
Unang'ata eh?
Nang'ata mjumbe mimi.
Basi mimi napuliza.
Nang'ata mimi.
Haya, ng'ata.
Sikia basi mwanangu, kuna corona, usijisifie vitu vya kijingajinga kung'ata nini, acha navyo. Utapata corona ufe bule, uwekwe karantini wiki 2. Acha navyo.
Sasa mjumbe, sisi tulicholeta hapa kwa sababu yule mwanamke katuchukulia vitu vyetu.
Sio vitu vyetu, weka kuchukulia hela, mimi kanichukulia simu zangu, simu zangu.
Ndio kanichukulia pesa zangu, kanichukulia pesa zangu. Umeelewa? Pesa nyingi kanilia sana. Alafu haiwezekani atembee na mimi, alafu atembee na huyu bwana Machua, mimi rafiki yangu dalali huyo. Kama unavyojulikana mimi dalali wa Buza. Umeona? Haiwezekani afanye kitu kama hiko, mimi roho inauma. Kwa hiyo nimekuja kushtaki kwako mjumbe. Alafu mimi nataka kupigana na mimi ananiweza mimi kijitu kidogo dogo hivi.
Mjumbe.
Ah!
Zote.
Yaani umeuza simu. Ulivyopata zile ukampa demu.
Na mimi nimempa simu, hiyo simu aloniuzia mimi nimempa huyu.
Zote.
Na nimempa kisimu chengine kidogodogo, laini mbili kinanisevu bwana.
Sasa hapo unavyoona mjumbe, nani hapa kabisa kati yangu mimi na nani ndo mwenye demu wake?
Ah. Wewe unaitwa nani?
Machuya.
Wewe unaitwa nani?
Mimi natoa bulldozer.
Sasa hiyo kesi yenu wanangu nimesikiliza kwa uzuri. Nataka niiamue vizuri. Wote wanangu bwana tuko mtaa mmoja, nini mambo ya vurugu sio?
Ndio. Na wewe ndo mjumbe wetu. Na wewe ndo mjumbe wetu.
Sina mshahara lakini mkumbuke silipo na mtu yoyote. Najitolea tu mambo ya chama na nini, kubeba kanga na t-shirt najitolea tu. Lakini ukisema kwenye maslahi, sina maslahi yoyote.
Hiyo siri ya mafanikio yako.
Sijawahi kulipwa hata siku moja, sina mshahara, sina nini zaidi ya posho 5,000 10,000 kwenye vikao. Lakini sio kwamba labda nalipwa, labda kwamba labda wajumbe wa nyumba kumi wanasema yoyote wana ardandasi na nini, serikali iangalie basi. Tunapata changamoto kubwa, vitu vyenyewe havina maslahi, tunapigana na mambo ya kesi, lakini wabunge wanapata mahela kibao. Huku kuna ujumbe tunateseka kishenzi. Na iamua kesi yenu hii itakayopelekwa mahakamani.
Na ndio maana hata ile sikukuu ya kina mama ile walikuita.
Rahisisha sema na homoni za kike.
Una homoni za kina mama.
Wananielewa kina mama, yani nikisema jambo langu hawapingi.
Ndio maana hata sikukuu ya kina mama sisi ndio tulikuwa mbele mbele.
Nipo, nilikuwa MC.
Eti.
Nilikuwa MC, nilikuwa mimi na Samofi. Tulichukuliwa tukapelekwa Mtwara na yule Tabu Mtigita, tulikuwa ma MC kwa sikukuu ya kina mama. Si ndio siku hiyo nani wale Simba na Yanga wakacheza.
Wapi?
Walivyocheza Simba ikafungwa. Kwa hiyo Simba akasema tumewachia kina mama wafurahie sikukuu yao, au sio? Ngoja tutoke kwa mambo ya upinzani.
Ah, sasa tena kung'ata.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu niletee simu yangu hapo kwenye jaruba langu pembeni kuna mwanandani, huo mwanandani uweke pembeni niwapigie simu polisi.
Hapa.
Niletee hiyo simu niwapigie polisi.
Mjumbe. Mjumbe. Ha!
Ni
Yaani mjumbe, si ndio huyu mwanamke yenyewe tunakwambia shetani tena bagdhadha mwanamke kasi.
ndo huyu
Huyu sio Baghdad, huyu Bavili.
Ndio huyo. Bavili.
Bavil.
Bavili huyu.
Sasa msimwite Bavil. Huyu ni Bulbul.
Tena umekosea, umemtaja na nini Bavili, huyu bankapala hii.
Banka play. Mke wangu njoo, njoo, njoo mke wangu. Njoo bwana. Achana nao wa shamba. Nyie mnatumia uhandsome, sisi tunatumia nani pesa yangu na nyumba mbili.
Sema mjumbe sasa mjumbe unapelekea sasa huko pabaya.
Mjomba, mjumbe.
Mjumbe babaya. Mimi nimetoa hela yako, kwa hiyo ina maana hela zilikuwa zinaitwa hapo.
Nataka niwaonyeshe kwamba huyu mtoto yani yuko vizuri, anachoma mchicha mwiba. Mke wangu unawajua?
Wewe utujue wewe mimi hela zangu umechukua hela zangu.
Tulia mwanangu. Katika tu korofi mimi mkorofi kinoma yani.
Mjumbe, sikiliza sasa, sikiza basi, sikiza sasa mjumbe.
Wewe tulia mwanangu, tulia.
Kwa hiyo mjumbe umetujumbia.
Sikiza mjumbe, mjumbe sikiza sasa mjumbe. Sisi hataki. Mjumbe kile kisimu changu laini mbili kidogo dogo kinanisevu na ile simu yangu kubwa mwanamke mwenyewe na buku. Na buku na pa.
Simu ndo hii.
Ndio ina fingerprint hii simu.
Nishatoa fingerprint yako, tuli format.
Mjumbe kidole
Sasa mwanangu, wewe mwanangu.
Toa bwana, oa, jikataeni bwana, orgeni bwana.
chako na changu kinafanana.
Sikiliza mjumbe, mimi kama hivi sikubali, mimi nataka hela zangu, mimi hata sibanduki.
Mimi nataka simu zangu.
Nitampa simu nipe. Oa, tulieni. Nitampa simu huyu.
Nitampa simu tuanze kupigana sasa hivi hapa.
Ah, mjumbe kadiri mpe tu bwana. Mpe tu.
Wewe nitampa simu tuanze
Mimi nataka hela.
Mpe tu.
Mimi nataka hela.
Wewe bonge ondoka mwanangu. Wewe nani Msomali ondoka.
Ah, wewe baba nakubali, mimi sikubali machua.
Wewe nakupiga sasa hivi. Wewe nawapiga sasa hivi.
Ah, mjumbe.
Na wewe mwanangu, wewe Msomali.
Mimi nataka nimpige huyu.
Mimi napiga wote.
Yeah.
Wewe tipwa tipwa. Ondokeni bwana. Ondoka bwana. Ondokeni. Toa manyama yako njele kule bwana, nitakupiga sasa hivi ndani na gobora. Wewe Msomali ondoka bwana.
Unaona bahati kusema unaomba.
Wewe ondoka, simu hiyo kunya. Ondoka. Ondoka mwanangu. Baby, achana nao bwana, mitihani. Mitihani chama ya maisha. Sasa sikia, twende ndani ukanifanyia massage, alafu ukimaliza kunifanyia massage unamtekenya. Unamtekenya sehemu za siri eh. Chukua simu yako, hii simu nakupa yote. Fungulia mbele mke wangu. Ah, mtoto mbuga inavutia wanyama. Mbuga imejaa watalii. Eh, wanangu. Nani hamna uzuri wa kuchukua demu mkali kama huyu, ondokeni zenu bwana. Oya baby, nani basi nikande kande kwa mgongo.